Basi ile dada anakuja kushtuka, ametekwa na hizi njemba. Unaambiwa njemba zimevurugwa kinoma. Huyu dada anaitwa Ana. Ana ni dereva taxi na Ana anafosi kinoma. Basi Ana akapewa kazi ya kumwendesha huyu mshikaji, na huyu mshikaji anaitwa David. Basi unaambiwa David akamkubali Ana kinoma, na baadaye Ana akawa ni HR kwenye kampuni ya mshikaji. Kumbe huyu mshikaji David ameoa na amemoa huyu mwanamke mmoja anaitwa Mira. Basi unaambiwa Mira akapata wivu kinoma, anakuja kumkamata huyu dada Ana, anamteka. Ile Ana anakuja kushtuka ametekwa, na fulu mchezo mzima huwa hapa. Mambo vipi? Mimi naitwa Roboti na hii inaitwa Robotingwa TV. Guys, asante kwa kutimiza subscribe 50,000. Kiukweli I see some love. Basi usisahau kulike video na usisahau kusubscribe na usisahau kuturn on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia usisahau kudondosha komenti yako kuhusiana na topic ya leo. Eti dini zinamilikiwa na serikali au zinamilikiwa na Mungu? Dondosha komenti yako. Lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti na vyote vitasikika na vitaonekana live on your big screen kwenye next recap. Na turudi kwenye filamu, na huu mzigo unaitwa A Temporary Driver. Basi mzigo unaanza, huyu mshikaji anaitwa David. David anampigia simu mwanae kwamba hawezi kuendesha gari kwa sababu anaogopa kupata ajali, na mshikaji yuko busy kinoma na masuala ya ofisi. Basi huku upande wa pili kuna huyu dada. Huyu dada anatokea life moja loki kinoma, na huyu dada anaitwa Ana. Ana anaishi na mdogo wake, na huyu mdogo wake anaitwa Ifi. Basi unaambiwa Ana anapambana kinoma, na Ana ni dereva taxi. Basi leo Ana akiwa anaendesha gari akapigiwa simu na mshikaji mmoja, na huyu mshikaji anahitaji kukodi taxi. Basi Ana akamwambia nitafika hapo dakika 0 na kuja kukubeba, lakini Ana akiwa anaendesha gari kuna foleni kinoma. Kumbe huyu mshikaji ni mshikaji David. Basi mshikaji anasubiria taxi kinoma, na unaambiwa Ana kamweka mshikaji mpaka sio poa. Basi mshikaji anasubiria kinoma, lakini Ana hafiki. Basi mshikaji David anaenda kumwaga mkewe, anaenda kazini, na huyu mkewe anaitwa Mira. Basi huyu bibie Mira yuko busy na mshikaji anaongea video call tu. Basi mshikaji anamwaga mkewe anaenda kazini, lakini huyu dada Mira hamzingatii kabisa huyu mmewe. Na basi baadaye taxi ikafika, basi David akazama kwenye taxi na ile wanaondoka. Basi David anamwambia dereva taxi, oya unajua dada, yani dada umeniweka kinoma, nimekusubiria mpaka sio poa. Basi huyu dada Ana akasema nimechelewa kwa sababu kulikuwa na foleni, yani trafiki walikuwa wanasumbua vibaya. Basi huyu dereva Ana anaendesha gari vizuri kinoma, akaja kumwacha mshikaji mpaka hapa kazini. Basi David akatoa pesa nyingi kinoma akamlipa bibie, lakini Ana akahesabia akaona ni pesa nyingi kinoma, na huyu mshikaji akamwambia baki nayo, inaonekana una uhitaji wa pesa. Basi Ana akashangaa kinoma. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, huyu dada Ana anafosi, anapambana mpaka sio poa. Unaambiwa Ana anaendesha teksi vizuri kinoma mpaka utamtaka. Basi huku upande wa pili ni kwa huyu dada Mira. Mira yuko busy mtandaoni anaangalia mikoba tu. Huyu dada Mira yeye hajali kitu kuhusiana na mmewe. Leo kaona huu mkoba, na huu mkoba ni mzuri kinoma na bei yake si ya kitoto. Lakini huyu dada Mira anakamata hii kadi analipia huu mkoba. Basi baadaye bibi Ana anarejea nyumbani, lakini mdogo wake Ifi anamwambia mwenye nyumba amekuja hapa, amesema tusipolipa kodi atatutimua. Mwenye nyumba hacheki na yoyote, unaambiwa. Basi huyu dada Ana akakamata zawadi akampa mdogo wake Ifi. Mara ghafla simu yake ikaita. Huyu mshikaji David anahitaji dereva aende kumbeba. Basi leo dada Ana amefika haraka kinoma mpaka huyu mshikaji anashangaa, anasema amefika fasta kinoma, na huyu dada anasema leo kulikuwa hakuna trafiki. Basi kweli Ana akamwendesha mshikaji vizuri kinoma, mshikaji akamkubali. Basi baadaye mshikaji akamwomba bibie awe anampeleka kazini na kumrudisha. Basi dada Ana akakubali, na mshikaji akajitambulisha anaitwa David na bibie anaitwa Ana. Basi David anarejea kwa mke wake Mira, lakini huyu dada Mira hajali chochote kuhusiana na mmewe. Leo mara ghafla basi Mira anamwomba David pesa nyingi kinoma mpaka David Anastuka na David anamwambia Mira, nimekupa milioni 10 wiki iliyopita tu, lakini leo unadai unahitaji pesa tena. Basi David anashangaa kinoma, huyu dada Mira anamchuna mpaka sio poa. Basi upande wa pili kwa Ana anamwambia Ifi amekutana na moja kati ya mteja ni tajiri kinoma, na huyu mteja amemwomba huyu dada Ana awe dereva wake, na Ana anasema yule kaka ni mkarimu kinoma. Basi Ana anafurahia. Basi siku ambayo inafuata Ana anafanya kazi ya kumpeleka David kazini na kumrejesha nyumbani, lakini mke wake na David, huyu dada Mira ameona, na Mira anaona wivu kinoma, anahisi huyu dereva itakuwa ni mpenzi wake na mmewe David. Basi Ana akampeleka mshikaji kazini na mshikaji akamwambia atamlipa jioni atakavyokuja kumbeba. Basi Ana akaendelea kupiga kazi na Ana anamwendesha huyu mshikaji vizuri kinoma, lakini kumbe huyu dada Mira unaambiwa yupo na gari mitaa hii, anamchunguza huyu dada Ana ili ajue anafanya nini na mmewe David. Basi Mira anamchunguza kinoma Ana. Leo Ana akiwa anaendesha taxi akaona hizi dokumenti, na hizi dokumenti anazijua ni za masuala ya kilimo, na mshikaji David yuko bize kinoma. Basi Ana akamwambia huyu mshikaji David haya masuala ya kilimo cha kisasa Ana anayajua kwa sababu Ana kasomea masuala hayo pia. Basi kweli Ana akaeleza vizuri kinoma, na huyu mshikaji David akamuelewa, kumbe Ana anaendesha taxi lakini Ana amesoma vizuri. Basi mshikaji David kwa sababu yuko bize kinoma akamwomba Ana awe msaidizi wake, akamleta shopping ili Ana apate nguo nzuri na awe msaidizi wa huyu mshikaji David. Basi kweli huyu dada Ana akawa ni HR, lakini huyu dada Mira mke wake na David anamchunguza Ana mpaka sio poa. Huyu dada Mira unaambiwa anaona kila kitu, na huyu dada Mira anafikiri David pamoja na Ana wapo kwenye mahusiano, kumbe sio kweli. Basi leo Mira akaona usimtanie, anamfuata mmewe, anamuuliza huyu nani? Basi David anamtambulisha kwamba huyu dada anaitwa Ana. Ana alikuwa ni dereva taxi, lakini sasa hivi ni HR wangu. Basi unaambiwa huyu dada Mira baada ya kusikia hivi, Mira anaona wivu kinoma. Basi Mira akiwa na hasira anaondoka. Basi kati ya huyu mshikaji David pamoja na huyu dada Ana wakaendelea kuwa karibu kinoma. Huyu dada Ana anaendelea kufanya kazi kwa David kama vile HR. Basi Ana pamoja na David wanakuwa karibu kinoma na hao wawili wanaendelea kupiga kazi. Basi leo David anarejea nyumbani. Hapa nyumbani kumewaka msee. Huyu dada Mira anamuuliza David kwa nini David anatumia taksi wakati hapa nyumbani David ana magari kibao. Kumbe David anatumia taksi kwa sababu anakuwa gabise kinoma, anaogopa kusababisha ajali. Basi Mira anakamata simu anampigia mama yake na David kwamba mwanao ananchiti mimi na dereva taksi. Basi mama yake na David akampigia David kumuuliza, lakini David anasema hapana, yule dada Ana ni dereva tu, hata hana mahusiano naye. Basi huku upande wa pili ni kwa dada Ana, anarejea nyumbani kwa ndugu yake Ifi, anamueleza kwamba yule mshikaji David ambaye alikuwa anamuendesha, kumbe yule mshikaji hii kampuni ni ya kwake, na bibi Ana sasa hivi anaendelea kumuendesha huyu mshikaji, lakini amekuwa ni HR na anaipiga kazi vizuri kinoma. Basi siku zikaendelea kusonga mbele. Hii leo huyu dada Mira mke wake na David amemleta huyu mshikaji, na huyu mshikaji ndio atakuwa ni dereva wa mmewe, kwa sababu Mira anahisi ya kwamba Ana yupo kwenye mahusiano na mmewe. Basi David anashangaa kinoma, mbona tayari ana dereva Ana, lakini mkewe tayari ameshamletea huyu dereva mwingine tena. Basi Mira anamwambia David, embu mpigie dereva teksi wako Ana, mwambie hana kazi. Lakini huyu mshikaji David anagoma kwa sababu tayari ameshatengeneza ukaribu mkubwa kinoma na Ana. Basi huku Ana yuko nyumbani na Ana anamwelezea Ifi jinsi ambavyo bosi wake David amekuwa ni mtu mzuri kinoma. Basi Ana akawa amekaa hapa nyumbani anaendelea kuzungumza na Ifi. Siku ambayo inafuata Ana hakwenda kazini, na leo mara ghafla anasema kuna miss call za David sijapokea, na David anahitaji kuniona ofisini. Basi Ana anamweleza yote haya Ifi. Basi baadaye Ana akaelekea kazini kwa jamaa, na basi David akamwajiri rasmi huyu dada Ana kama vile ni HR hapa kazini. Na basi Ana anampigia simu Ifi, anafurahia kinoma kwa sababu tayari ameshakuwa ni HR rasmi. Basi mke wake na David, huyu dada Mira, akapigiwa simu na anapewa taarifa kwamba huyu dada Ana tayari ameshakuwa ni HR kwenye kampuni ya David.
Na Mira anapata wivu kinoma. Basi Mira anafunga safari, anakuja kazini kwa David. Basi Mira anamuuliza David, huyu dada Ana anafanya nini hapa ofisini? Na Mira anakuwa mkali kinoma, lakini David anajibu kwamba Ana tayari ameshakuwa ni HR. Basi mlinzi anamtimua Mira na Mira anapata hasira kinoma. Basi Mira anapiga simu kwa mama yake na David ili kueleza kilichotokea. Basi Ana pamoja na David wanaendelea kuwa karibu kinoma, na leo wanaendeshwa na huyu dereva. Ana anaendelea kufanya kazi yake na huyu dada Mira anaendelea kupata wivu kinoma, unaambiwa. Basi huyu dada Mira anaendelea kuumia, na basi Mira anamfuata Ana na Mira anamwambia Ana, kaa mbali na mme wangu, halafu sitaki kukuona unakuwa ni HR kwenye kampuni ya mme wangu, na sitaki kukuona unakuwa karibu na mme wangu, la sivyo nitakuonesha na utajua mimi nani, yani utajua kilichomtoa kanga manyoya. Basi baadaye Ana akiwa kinyonge kinoma anakuja kurejea nyumbani kwa ndugu yake huyu dada Ifi, na Ana anamueleza kwamba Mira amesema nikae mbali na mmewe, la sivyo atanionesha. Basi Ana anaumia kinoma, Ana analia kinoma, Ana hajisikii vizuri. Basi siku ambayo inafuata unaambiwa Ana akiwa kinyonge kinoma anaenda kazini, lakini akiwa hapa kazini bosi wake David basi akampa hizi pesa Ana, kuna sehemu akazipeleke, na basi Ana akaenda kuzipeleka. Basi masaa yakasonga mbele, ikawa jioni. Majira ya jioni, David akiwa hapa nyumbani anapigiwa simu kwamba zile pesa Ana hajapeleka. Basi David anampigia simu Ana, lakini cha ajabu Ana hapatikani mse. Basi baada ya wiki moja Ana haijulikani yuko wapi, na David anampigia simu kinoma hampati. Basi David akampigia Ifi, huyu ndugu yake na Ana, huyu dada Ifi naye pia hajui ndugu yake Ana yuko wapi. Basi unaambiwa David anawaza kinoma kwa sababu Ana haijulikani yuko wapi na pesa. Basi mke wake na David, huyu dada Mira, anamfariji kinoma David. Basi huyu dada Ifi anakuja hapa kazini naye pia anamtafuta kinoma Ana, hajui yuko wapi. Na basi Ifi anamwambia David akamuulize mkewe, kwa sababu mke wake na David aliwahi kumwambia Ana aache kazi kwenye hii kampuni, na kama asipoacha kazi basi cha moto atakipata. Da, na huyu mshikaji David anawaza kinoma kwa sababu Ana ametoweka na pesa na haijulikani Ana yuko wapi. Basi David anakuja kumuuliza mkewe baadaye kwa nini huyu mkewe Mira alimtisha Ana aache kazi, lakini huyu dada Mira anaonekana kama hajali. Upande wa pili kwa huyu bibie Ifi, basi anamkumbuka Ana jinsi ambavyo alikuwa anazungumza analia, yule dada Mira alivyokuwa anamtisha Ana. Na huku upande wa pili kwa David anamkumbuka kinoma Ana jinsi ambavyo alikuwa anazungumza wote pale ofisini. Basi David anamkumbuka kinoma Ana, unaambiwa. David akiwa hapa nyumbani muda wote anamkumbuka Ana na hajui yuko wapi. Sasa huku upande wa pili, kumbe huyu dada Ana ametekwa, na ambaye kamteka Ana kumbe ni huyu dada Mira. Mira anamuonea wivu kinoma Ana baada ya kuona Ana yupo karibu na mmewe, na basi Mira akaamua kukodi hizi njemba zinamteka Ana na anaamuru hizi njemba zimtese kinoma Ana, lakini mara ghafla polisi wanakuja, na mara ghafla David huyu hapa, na tayari David amekuja kumsaidia Ana. Kumbe David siku ya jana alimsikia Mira anavyozungumza na simu, anavyozungumza na watekaji wakamteke Ana, na David akawa ameshagundua kwamba mkewe Mira si mtu mzuri. Basi David akaenda kuripoti polisi, na leo huyu dada Mira anakamatwa kina mlamba mzee. Na basi David anamjali kinoma huyu dada Ana, na huyu dada Mira anakamatwa. Basi ni baada ya mwezi mmoja baadaye, Ana pamoja na David wapo karibu kinoma, na hawa wawili wanaendelea kufanya kazi pamoja. Basi David anamwambia anampenda kinoma Ana, na basi hawa wawili wanapata vinywaji kwa pamoja na wanapendana kinoma. Na basi maandishi yanapita na filamu inaisha. Na hii ni time ya kusoma komenti yako. Eti dini je, zinamilikiwa na serikali au zinamilikiwa na Mungu? Na swali ambalo niliuliza kuhusiana na misumari ambayo ilitumika kumpiga Yesu msalabani, basi jibu lilikuwa ni mwandishi wa hii hadithi ya Yesu kwenye utunzi wa hii hadithi yake hakuwahi kuandika misumari ambayo ilitumika ilikuwa ni nchi ngapi, na basi hilo ndio jibu. Lakini kabla sijasoma komenti, kuna huyu ambaye katuma ujumbe wa sauti, hebu tumsikilize.
Kwa jina naitwa Godson Mshana. Nimeona ile swali lako ulilouliza YouTube kule, ni kwamba dini zote huwa ni za Mungu, lakini kila nchi ina sheria zake kuhusu dini na taratibu zake kuhusu dini. Kwa hiyo Dini huwa zinasajiliwa kwa msajili, kwa hiyo zinakuwa na taratibu na sheria na kanuni zake ambazo zinaongoza hizo dini. Ila dini zote ni za Mungu, lakini kila nchi ina utaratibu wake wa dini au utaratibu wake wa kusajili dini, utaratibu wake wa kuendesha dini, utaratibu wake na kanuni zake. Kama nchi inavyoongozwa na katiba na sheria, ndivyo na dini hivyo hivyo zinaongozwa hivyo hivyo kutokana na nchi husika.
Basi huyu anaitwa Paula Mario ana zawadi yake, japo alikuwa anakaribia kidogo, lakini pia huyu anaitwa Vero Ima naye pia ana zawadi yake, naye pia alikuwa anakaribia kupatia. Basi hao watakamata namba na watakuja DM na nitawapa zawadi zao. Na huyu anaitwa Idi anasema serikali haina dini, kwa maana hiyo dini zote ni za Mungu, umekosa. Na huyu anaitwa Poniaga anasema tu wa kwanza leo, big time kwake. Na huyu anaitwa Paula Mario anasema dini haimilikiwi na mtu yeyote yule, umekosa. Lakini kwenye ile channel nyingine ulikaribia kupata jibu, kwa hiyo njoo DM upate zawadi. Na huyu anaitwa Urban anasema roboti, serikali haina dini kwa sababu dini ni za Mungu, umekosa. Na huyu anaitwa Amise anasema zinamilikiwa na Mungu, umekosa. Na huyu anaitwa Yasini anasema dini zote ni za Mungu, umekosa, hamna Mungu kaumba dini. Na huyu anaitwa Loveness anasema mi naona hautaki kutupa hela, maswali ambayo unauliza hayana majibu. Kiukweli haya maswali yana majibu, na siku utakapopata majibu ya haya maswali basi utakuwa umeshajikomboa kifikra. Big time kwako Loveness. Na huyu anaitwa Faith kutoka pale nchini Kenya, big time kwake. Na huyu anaitwa Safari Photo anasema dini zinamilikiwa na watu, haziwezi kumilikiwa na Mungu. Huyu kidogo anaelekea kwenye jibu. Dini ulikuwa ni mfumo kwa ajili ya kucontrol dunia binadamu na kuwafanya binadamu kuwa na fear ili iwe ni rahisi kumcontrol binadamu, yani kumwambia mheshimu Bwana. Huyu anaitwa Mnyao, big time kwa comment yako. Na huyu anaitwa Justin anasema tu dini inamilikiwa na Mungu, lakini big time kwa comment yako, ila umekosa. Jenny pia big time kwa comment yako, lakini umekosa. Choriga pia big time kwa comment yako, umekosa. Na huyu anaitwa Banto anaweka tu hizo kopa. Na huyu anaitwa HD Mkwenda anasema dini hazimilikiwi na serikali wala Mungu, sasa zinamilikiwa na nani? Na huyu anaitwa Gilbert anasema dini zinamilikiwa na serikali kwa sababu hawezi kufungua kanisa bila serikali. Bado umekosa. Kuna ukweli ni nani ambaye anamiliki dini? Na ukipata hilo jibu basi utakuwa umeshapata ukombozi wa fikra. Lakini huyu anaitwa Halima anasema dini haimilikiwi na serikali, dini ni ya umekosa pia Halima, big time kwa comment yako. Na huyu anaitwa Kapuslog anasema ni makundi ya watu tu, Mungu hana dini jamani. Big time kwako Kapuslog, ila sio jibu sahihi. Na huyu anaitwa Abdalla anasema dini zote zinamilikiwa na Mungu na hakuna dini ambayo umekosa pia Abdalla. Na huyu anaitwa Loveness anasema ulisema utatupa jibu leo. Ndiyo, jibu nilishatoa kuhusiana na misumari ambayo ilitumika kumgongelea Yesu msalabani, basi nishatoa jibu pale tayari. Na huyu anaitwa Clara anasema roboti bana, hujasoma komenti yangu. Ndio hivyo, nishaisoma pia. Big time kwa komenti yako Clara, pia ndiyo komenti ya mwisho kwa siku ya leo. Lakini pia dondosha komenti yako, niambie eti dini inamilikiwa na serikali au inamilikiwa na Mungu? Dondosha komenti yako, na ukipata jibu la hilo swali basi utakuwa umeshapata ukombozi wako wa fikra. Lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti na vyote nitavisoma na vitasikika live on your big screen kwenye next review. Na mimi naitwa Roboti na hii inaitwa Robotingwa TV. Guys, asante kwa kutimiza subscribe 50,000. Kiukweli I see some love. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Na tukutane siku ya kesho. Bye bye. I'm out here.